Na ni uasi na ni kumuasi Mwenyezi Mungu. Hebu umesema wewe ni Muislamu, sio? Dini gani siku hizi? Dini gani?
Dini. Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Asante sana, karibu sana katika mkutano wetu. Hebu mpe kaka mfanyabiashara, maana katika wafanyabiashara sasa maarufu ni huyo. Unasema unaitwa nani?
Nicodemus Francis.
Nicodemus Francis. Hapo nimejua sasa. Muislamu kakangu?
Ziasha, mi Mkristo.
Mkristo. Nicodemus Mkristo. Naona ni mfanyabiashara, sio?
Naam.
Unawauzia bei safi,
Nawauzia vizuri sana.
au sio?
Wamenena.
Na inaonekana unajua kuongea na customer,
Kazi yangu ile.
au sio?
Ndio.
Lakini kuna lipa mdogo mdogo ama watu wanalipa kashi mara moja?
Kashi mara moja.
Hakuna lipa mdogo mdogo, kwa sababu kuna mtu alikuwa anataka hapa akuletee na nini.
Amna.
Hebu nikusalimie kaka mwenye mzigo. Uko na mzigo wako? Hebu tumpe kitu kaka yetu. Sasa kakaangu, wote wawili mimi nimefurahi na nyie. Kwanza nimeona ni watu wastaarabu, ni watu wa heshima zenu. Nilikuwa nimetoa somo fupi hapa. Kwa mujibu wa Qur'ani inatuambia mahali patakatifu ni makosa kukanyaga na viatu. Na Biblia pia ikathibitisha hilo kwamba sehemu takatifu ni makosa kukanyaga na viatu. Fundisho hilo mmekuwa mmelisikia ama ndio kwanza mnafika?
Ushaisikia?
Kwa mujibu wa Biblia kwenda mahali patakatifu umevaa viatu si ni makosa?
Inategemea ni wapi?
Inategemea ni wapi. 3:3 Kutoka. Kajibu vizuri, inategemea ni wapi. Sasa tupaangalie kwanza hapo palipotajwa na maeneo mengine tuchukue mifano yake. Inasemaje?
3:3 kitabu cha Kutoka inasema hivi: Musa akanena, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndio. Aha. Safi. Maliza.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Aha. Ndio. Ndio. Ehe.
Akasema, mimi hapa.
Safi.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Nini? Safi. Ehe. Safi. Ndio. Hebu mpe kaka mfanya biashara. Kakangu, Musa anapewa amri na Mungu kwamba mahali aliposimama ni mahali patakatifu, atoe nini?
Naam. Naam. Ya. Viatu.
Kwa hiyo ukiwa mahali patakatifu sharti utoe nini?
Naam. Utoe viatu.
Asante. Wewe kitandani kwako unatoa viatu?
Naam.
Unatoa, lakini si mahali patakatifu.
Ndio. Siko.
Sipo.
Naam.
Chooni wewe una tabia ya kutoa viatu,
La hasha.
unaingia na viatu.
Ndio.
Kanisani unafanyeje?
Naenda na viatu vile vile.
Vile vile ulivyoingia chooni, unatoka chooni ukienda moja kwa moja kanisani, kwa sababu sio mahali.
Naam. Ya. Sisemi si mahali patakatifu mimi.
Mungu anasema mahali patakatifu tutoe nini?
Huyu alikuwa Musa, aliambiwa yeye mwenyewe.
Wewe sio Musa.
Mimi si Musa.
Kwa hiyo kwa sababu wewe sio Musa, siweji zote ulizokanyaga humu unaingia nazo wapi?
Hakuambiwa kanisani.
Ehe, amesimama.
Alikuwa mahali alipokuwa amesimama. Naam.
Lakini sehemu takatifu kwa mujibu wa Biblia yataka tufanyeje?
Naam.
Kwa mujibu wa Biblia sehemu takatifu inatufanya tutoe nini?
Mwenzangu sikiza hapa, ukisoma Biblia iko very specific yasemaje?
Ehe, ndio.
Mahali umesimama ina maana mahali pale alipokuwa.
Kwani kanisa alipokuwa nyinyi kanisani huwa hamsimami?
Naam, sipe hajasema kanisani.
Kwa hiyo kanisani mnatakiwa mwingie na viatu.
Hizo enzi kulikuwa tu mahekalu zilikuwa, lakini mahali alikuwa.
Asa, aha, nimemuelewa.
Naam.
Kwa hiyo kumbe kanisa limeanza juzi. Wakati wa Musa hakukuwa na kanisa, kulikuwa na nini?
Hekalu.
Asante. 11:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Watu hupatana namna hiyo kiume. Mungu anasema sehemu takatifu ni makosa kukanyaga na viatu. Kijana akasema wakati huo kanisa halikuwa, yaliyekuweko ni mahekalu.
Sasa kama ni mahekalu, wewe 17:1:1, 17:1 Qur'ani, kisha Ufunuo Yohana 11:1, niweze kufunua maeneo tumuonyeshe sasa. 17 aya yake ya kwanza Qur'ani
17:1 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
kasema vizuri, wakati huo hakukuwa na makanisa bana. Makanisa yalikuja juzi, ndio maana tunaingia na nini? Na viatu. Lakini wakati huo kulikuwa na mahekalu. Msikilize Mungu anasemaje.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Safi.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku moja kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambaye tumeibariki na tumevibariki vilioko pembezoni mwake.
Ehe. Na safi. Endelea. Ehe. Ndio. Basi imetosha. Mungu anazungumzia msikiti ulioko Baitul Maqdis ambao huo ni hekalu. Misikiti imezungumziwa miwili hapa, msikiti wa Maka na msikiti ambao uko Palestina. Hekalu hilo 11:1 Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11:1 nasema, nikapewa mwanzi kama fimbo,
Safi. Nikapewa mwanzi kama fimbo, ndio.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Aha. Mpe sasa, linapozungumziwa hapo ni jengo gani?
Hekalu la Mungu.
Asemaje?
Hilo linapozungumziwa hapo ni jengo gani?
Anza arudie kusoma tena.
Arudie tena kusoma. Hapa hatutumii bando.
Wacha nipige mpola, wacha niende mpola mpola.
Yaani ukisema irudie mara 38 tunarudia mpaka unielewe.
Tunaenda
Umetaja hekalu ukalifurahisha. Soma aya. Aha, andiko.
tunaenda mpola mpola.
Taratibu tu, hatuna haraka.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Safi. Ehe. Mpe sasa. Ulikuwa umezungumza maneno mazuri, ukasema kwa wakati huu si tunaingia kanisani na viatu, kwa sababu wakati wa Musa hakukuwa na makanisa, kulikuwa na mahekalu, si ni kweli?
Naam.
Na hapo linatajwa jengo gani?
Hapa naanza vizuri.
Linatajwa jengo gani?
Sikiza kwanza. Twende na mtaratara.
Utaratara sio?
Naam.
Hiyo sina.
Kamna misipo.
Nasema hiyo neno utaratara sina.
Sawa.
Leo ndio umenipa hiyo. Hata Abdurrahmani gani hiyo hana.
Sawa.
Andika hiyo, ehe.
Twende pole pole.
Safi.
Anza kusoma sentensi vizuri.
Na Biblia ni sentensi.
Anza hapa. Sikiza maandiko tu, yaanza vizuri mstari.
Haya, anza.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, akaeka koma, na mmoja akaniambia, koma, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Na nini? Asante. Hebu ngoja kidogo.
Endelea kwanza, tumalize statement.
Kabla tuendelee, tutaenda mpaka mwisho.
Wamaliza statement ili tuwe maana kabisa.
Hiyo ni Mombasa Likoni, naye amekutana na Mtanzania. Mombasa na Tanga tuko karibu, akimwaga mboga mimi namwaga ugali pale pale karibu. Twende sasa.
Sawa. Wamaliza sentensi ili ilete maana.
Aha, twende.
Endelea. Na madhabahu na ao wasijuduo mo.
Ndani ya nyumba gani hiyo?
Sikiza nikueleze. Ukifuata pale ilikuwa mwanzo wa Musa akiitwa. Mwanzo hapakuwa na hekalu. Yaanza mwanzi akapewa. Ilikuwa mwanzo. Mali wasema mmejenga msikiti, before haikuwa, mmekuja tu kujenga. Baada ya kujenga sasa, hivyo basi mkaita msikiti. Hapa tu ni hekalu, haikuwa, ilikuwa mwanzo wake.
Umemaliza?
Naam, yasema tu nikapewa mwanzi kama fimbo.
No.
Ukitaka chukua Biblia nyingine ya Kiingereza vile waweza soma.
Hebu ngoja kwanza, linazungumziwa jengo gani hapa?
Translation. Hekalu.
Asante.
Naam.
Na wewe ulisema unaingia kanisani na viatu, wakati huo hakukuwa na makanisa, kulikuwa na jengo gani?
Hizo enzi hakukuwa msikiti. Hekalu.
Asante.
Na hizo enzi hakukuwa.
Sasa hapo wewe, tunachoulizana hapo nini? Si tuko sawa? Tuko sawa. Mpe sasa, mpe sasa, mpe sasa.
Ngoja.
Dakika moja. Soma sasa andiko. Yaani hapo ni sawa na kuchukua o ukaifuta ukaandika sifuri, ni ile ile tu. Yaani wewe tu matamshi ndio yanakushinda. Akapewa mwanzi, akaambiwa inuka, nenda kalipime hekalu la Mungu.
Mwanzi
Na jengo tunalozungumza ni hekalu.
anya fimbo.
Endelea na andiko.
Inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao
Ndio. Safi. Nini? Twende. Tena ndani ya hekalu na hao ndio.
na hao na hao wasujuduo humo.
Hebu mwambie muangalie huyo. Rudia tena.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuke ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao na hao wasujuduo humo.
Ndio. Safi. Ndio. Humo. Hebu mpe nimwangalie kijana kama ako vizuri.
Naam.
Jengo tunalozungumza linaitwaje?
Hekalu,
Ndani ya hekalu kuna kitendo gani?
ibada,
Ya kufanyeje?
kusujudu.
Asante.
Naam.
Wewe unajua kusema kwamba wakati anazungumzia Musa habari hizo, wakati huo hakuna nini?
Naam. Amkuwa na kanisa,
Kanisa lilikuja baadaye, sio?
lilikuja baadaye.
Jengo ambalo lilikuwa wakati huo tumesema ni jengo gani?
Hekalu
Na ndani ya hekalu watu wanafanya ibada gani?
wanasujudu.
Asante sana. Kuna tatizo hapo?
Nina swali mimi,
Auliza sasa.
msikitini mwafanyaje?
Msikitini tunafanyaje? Mpe huyo kwanza 5:6 Qur'an. Ndio nakujibu hivyo, ndio nakujibu.
Ungenijibu kwanza before kusoma andiko. Naam.
Msikitini tunafanyaje? 5:6 Qur'an.
5:6 Qurani.
Hapa kubambanya hamna. Tunakwenda kwa mfumo wa maandiko vile wanavyotaka.
Mambo ya kichwa tulikataa kabisa.
Tuliwacha hiyo. Inasemaje?
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu
Twende mbio. Tunapotaka kusali msikitini tunaosha nyuso zetu. Endelea.
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni vifundoni.
Safi.
Samahani kidogo, nimeruka hiyo
Leo chai yako una kasturungi kako ka saa 11 kasorobo.
kabisa. Na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Safi. Ndio. Hiyo usiende huko bado huyo. Sasa tukifika msikitini sasa kuna kitendo si cha kutawadha. Viungo vimetajwa hapo vya kutawadha. Baada ya kufanya tendo hilo sasa msikitini tunafanyaje? 22:77 Qur'an. Baada ya kutawadha viungo vilivyotajwa, nini kinaendelea ndani ya msikiti? Sura 22 yake ya 77. Kauliza swali zuri, kisha nipindue swali hilo nimrudishie.
22:77 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Kanisani na nyinyi mnafanyaje? Si ndio hivyo?
Naam, nasema hivi 22:77, enyi mlioamini, salini,
Twende sasa. 77 Qur'ani. Safi. Mungu anatuambia tusali.
rukuuni
Niangalie mimi bana. Kuna kitendo kinaitwa rukuu. Mungu anatuambia turukuu, endelea.
na sujuduni
Kisha tuweke paji la uso chini tusujudu.
na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Mpe sasa. Umeona bana?
Naam.
Sisi tukifika msikitini huwa tunatawadha.
Naam. Mnatawaza.
Baada ya kutawadha tunasali, tuna rukuu, tuna sujudu.
Naam. Naam. Mnarukuu, mnasujudu.
Nimekujibu.
Umenijibu.
Kanisani nyinyi mnafanyaje?
Kanisani si twenda kuabudu.
Aje?
Okay. Njia mingi za kuabudu.
Mimi nataka ile njia ya mafundisho.
Njia mafundisho.
Ndio maana mimi
Hivyo basi mimi nakwambia zipo njia mbalimbali za kuabudu.
na ndio
Vile vile weza msifu vile ni kuabudu.
umeuliza swali, msikitini tunafanyaje?
Naam.
Nimeonyesha sijaonyesha?
Umeonyesha.
Hebu nakuomba kwa hisani yako na huruma yako, Waislamu wengi hapa hawajui ibada ya kanisani.
Naam. Naam.
Hebu tuonyeshe kanisani mnafanyaje?
Nasemaje?
Usiseme, uonyeshe.
Sikiza. Wasema nikuonyeshe, ila basi we mwalimu umejipanga, mimi sikuwa nimejipanga kuja kuulizwa swali hilo, ila tu ninayo imani yenye itanielekeza.
Na lakini na kanisani na
Hivyo basi sikiza nikujibu polepole, ikiwemo na maarifa kuniliko, maybe unayo, juu mimi sina maarifa, najua utanipiga.
asante. Na sina unayo.
Twende polepole nikueleze chenye najua, la sivyo nirekebishe.
Na we leo nimepatikana leo.
Hilo ndo nahitaji. Sawa.
Kiswahili kile kile.
Kutoka Kitui. Sasa fanya hivi, kanisani mnafanyaje? Wewe si unaenda kanisa?
Kanisa naenda pale kuabudu.
Wewe umeenda kanisa leo,
Leo nimeenda ibada ya kwanza, nimeenda pale nikaabudu Mola vile nilivyo, nimeabudu,
umefanyaje? Aje tuonyeshe, tuonyeshe.
nimemsifu. Kuonyesha kusifu siwezi kaonyesha, ni vile tu. Nani ajui maana ya kusifu?
Hebu mpe sasa, mpe sasa. 13:5 kitabu cha Yohana. Anakimbia huko. Hebu tumuonyeshe sasa 13:5. Hebu mpe maiki kwanza. Kaka, unaamini Biblia?
Nami ni Biblia,
Hauna shaka na Biblia?
shaka ninayo pia, naweza kwambia.
Una shaka na Biblia?
Naam.
Inna lillahi, inna lillahi. Hebu msomee tuone shaka hiyo.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza.
3:13:5. Ndio
Wakimbia kusifu jibu langu, ila hujajua manangu.
maana tutajua.
Nasema mimi wengi jua nachomaanisha.
Wewe uko na shaka. Naam. Hebu tuambie hiyo shaka yako na Biblia ni gani?
Biblia imefanya transaction, mtu kapata maarifa, na manake sisi hatukuwemo tuliokuwa tumeandikiwa Biblia, imeandikwa na mtu mwingine kutufikia.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Na vile naelewa, naweza fanya mistake, fanya yale, naweza kosea.
Na ndio. Ehe. Waislamu takbir. Kijana, uko na miaka ngapi?
23.
Una haki ya kuwa na 23. Kuna mizigo hapo una miaka zaidi ya 50 na maneno unayosema wewe hawezi sema. Moja moja, kitabu cha Luka nikusifie. Anasema hii ni maneno ya watu bana, na watu wana asili ya kukosea. Yaani huyu kasema hata aya ya Qur'ani, alkamalu lillah, Allah ndio amekamilika, lakini watu wanaweza kukosea. Kwa hiyo Biblia huenda ina makosa mengi kwa sababu ni akili ya watu. Nikuunge mkono moja moja Luka.
Sisemi ni akili ya mtu.
Twende sasa.
1:1 Luka inasema
Twende sasa, ehe.
Sijasema.
kidogo kidogo, watu pia kidogo kidogo,
Wewe si utupee tumjibu.
kwa kuwa
Umetoa mtu hajajipanga alafu nataka utupee tuongee.
Twende sasa, ehe.
Ama wewe ushike mic.
Soma sasa.
watu wengi wametia mikono kutunga kwa
Ndio. Kuna watu wametia mikono kutunga. Ukisikia neno kutunga ni kitu ambacho kinatoka kichwani mwako, kama vile shuleni unaambiwa tunga insha. Kuna watu wametia mikono wakatunga kwa taratibu. Nini kimefanyika?
taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia hadithia.
Aha. Twende. Ndio. Kumbe hii ilikuwa ni hadithi, watu wanahadithiana. Baada ya kuchukua zile hadithi, watu wakaongeza na kutunga, zikaandikwa. Hebu endelea. Naam.
Inasema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenyewe kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Aha. Safi. Aha. Safi. Teremka.
Nimeona vyema mimi nami,
Nimeona na mimi pia Luka, kwa kuwa
kwa kuwa nimejitafutia tafutia,
Luka naye kaenda kufanya research yake akaandika humo maneno yako ya kweli.
Endelea.
Sasa hebu mpe raha kidogo, endelea.
Endelea. Endelea.
Endelee. Twende sasa.
kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Safi. Safi. Tangu mwanzo imetosha. Nani huyo? Imemtosha huyo kijana. Tunarudi sasa katika point. Point. Hebu acha kidogo nikuonyeshe kitu. Dakika moja tu. Waislamu tunafanya.
Kuna nini hapo imefanyika? Amekutoa nje kama hujajipanga, alafu anakufinya.
Najua.
Ngoja bwana. Hapo chini.
Mimi
Ameuliza sasa, nimemtaka aonyeshe kanisani wanafanyaje. Kasema mimi siko tayari kuonyesha, kwa sababu unaposhukuru si kitu cha kuonyesha, lakini leo mimi nikuonyeshe.
Naam.
13:5 kitabu cha Yohana.
Kwanza mbona kasoma maandiko? Umesoma kwa nini?
Nimekuunga mkono.
Usiruke.
Siruki.
Hujaniunga mkono. Ukisoma vizuri Imesema mashahidi wenyewe.
Naam. Ndio.
Walikuwepo wakati wa Muhammad au kuwa?
Hawakuwao.
Maandiko imepata vipi? Iliyo kwa Korani yameandikwa yamekauka.
Yameandikwa, yamekauka. Safi.
Hivyo basi Biblia yasema vile.
Naam.
Hii ukisoma kichwa cha hii kitabu umesoma kichwa chanza vizuri, Injili kama alivyoandika Luka.
Ehe. Ndio. Naam. Asante.
Injili haikuwa yetu, haikuwa yetu.
Haikuwa yenu kabisa.
Naam, nikuthibitishie.
Asante. Hebu ngoja kwanza.
Kwanza tulia kwanza, tulia kwanza, tusome andiko kutoka Biblia.
Tusihame. Hebu andiko lisemwe. Haya. Naam.
Soma Rumi, Romans 3:10.
Rumi ngapi? 3:10. Ah, kumbe una andiko. Tunamaliza bando saa yote, kumbe jamaa ana andiko 3:10 Luki, Rumi.
Udhani ni
La kwanza hilo.
Kitabu cha Warumi 3:10.
3:10. Unajua tukimbana ataonekana tunambana sana, sio?
Naam.
Tunamwachia kidogo. Hata ukienda kupima nguo unaambiwa pima nguo kidogo iwe pana uweze kupumua.
Unajificha kidogo, unahuruma.
Twende sasa, ehe.
Kama
Ndio.
ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
Aha. Ndio. Ndio.
Niendelee.
Endelea kidogo,
Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Na. Ndio. Na. Na. Aha. Na. Hebu mpe.
endelea 13.
Naam, aendelee.
13.
Inasema naam.
Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu.
Aha. Naam.
Mpaka 20.
Ha, taarifa ya habari na mazungumzo baada ya habari na matangazo ya biashara, tutangoja kweli?
Soma, soma, soma hadi
Sumu ya fira chini ya midomo yao.
Ndio. Hebu mpe.
soma hadi
Mpaka 20 nasema
Hapo uko ngapi?
ni 13.
ilete maana yake.
Mpaka 20. Haiwezekani.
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 Jenga tu ile unataka, jenga tu ile hoja unataka.
Toa pointi yako isomwe.
Hivyo basi namaanishaje?
Ndio.
Nyinyi au wale wengine, ukiangalia kaa Warumi wakati zile walisimama na kupiga Ukristo vizuri, wakiongozwa na Farao, si Farao.
Sisi. Ndio. Ndio. Tuko kwa ibada kakangu, tuko kwa ibada.
Na kuja kwa ibada, hii ni ibada ya Paul, alikuwa anaandika waraka wake.
Nilikuwa nataka utuonyeshe ibada ya Paulo. Hiyo ni ya Paulo.
Sikiza
Hebu ngoja kidogo. Hiyo ni ibada ya Paulo ama ya Mungu?
hii waraka, anasema kwa Paulo akiongoza alivyoitwa naye Mungu.
Waraka ni wa Paulo. Tunataka ibada ya Mungu uliyoifanya kanisani. Ulienda kanisani leo ukafanya ibada, tuonyeshe.
Naam, naam,
Tunataka hiyo, wachana na barua.
niwaonyeshe.
Si nimeonyesha hapa Waislamu vile tunafanya. Kaka mwenye nakuomba utulie. Endelea. Ndio.
Acheni kushauti, si tunaongea ndugu yangu huyu kusaidia si shida.
Tushautii mtu. Nakuuliza hivi, kanisani leo umeenda? Kanisani ulienda ukafanya ibada, tuonyeshe.
Naam,
Sinamsaidia.
anafaa, ana haki, ana haki.
Wewe unazungumza na mimi tu. Tuonyeshe ibada. Hebu mpe huyo sasa.
Waonyeshe ibada gani?
Mpe sasa huyo. 13:5 Yohana.
Ana haki.
Mnaficha ibada kama bangi.
Kwani unataka tu mla?
Tatizo letu nini? Ibada weka wazi. Soma aya sasa. 13:5 kitabu cha Yohana.
Samahani kidogo, kelele kelele kidogo,
Anataka nimsaidie. Huyu amesema nimsaidie.
samahani kidogo.
Hebu dakika moja, hebu mpe huyo kaka wa mwisho huko. Mpe huyo kaka.
Hata mnipige
Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Mtu unataka kusaidia.
Asante. Unaitwa nani kakangu?
Anasaidia ni sawa.
Isaac Omondi. Maana ukiona neno jina linaanza na O, kwanza unapumua, unaweka heshima. O si kitu mchezo. Asante sana. Una yepi ya kutueleza kakangu?
Hiyo tunaongelea.
Ya leo
Naam.
nimeamua nataka kushiriki kuwa Muislamu.
Unataka kuwa Muislamu kwa hiari yako mwenyewe.
Ndivyo kwa hiari yangu.
Waislamu takbir! Nini kimekuvutia kwa Uislamu?
Kwa muda mrefu
Ndio.
Biblia imekuwa haituelekezi vizuri.
Biblia inawalenga, haina mwongozo ulionyooka. Hebu tanua maneno yako tusikie raha.
Kwa muda mrefu Biblia haijakuwa ikituelekeza vizuri.
Naam. Safi.
Kwa mfano, siku ya leo kuna mjadala unaendelea hapa,
Naam. Asante. Naam.
jinsi unavyofaa kuwa ukienda kanisani kusali ni Sawa, ni sawa na venye unavyoenda msikitini kuswali.
Ehe. Ndio. Ehe.
Sisi Wakristo tumekuwa hatupati hilo.
Hamfati mafundisho yaliyoko ndani ya vitabu vyenu.
Ndivyo.
Asante. Ehe.
Pili, kuna mengine acheni kuachia hapo.
Hebu nipe moja basi. Moja tu tumalizie, moja tu. Ehe. Hebu kuna lipi lingine?
Wacha niwachie hapo.
Basi tuache hilo lingine. Waislamu takbir. Ndio mafundisho tunayatoa hapa bure kupitia vitabu wazi, na haya huyawezi kuyapata mahali popote isipokuwa uje katika madrasa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kwa maneno haya sasa utanyoosha kidole kimoja juu. Hebu asogee mbele kidogo, asogee mbele, hebu leta kiti chake mbele. Sheikh Abdurrahmani, chukua thawabu hizi, zibebe kabisa, kuja zichukue kabisa thawabu namna hiyo, maana hizi tena nisibebe zote. Kisha niko na kijana pale, hatujamalizana, utamalizana naye. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khairan wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, inua kidole chako, sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi nami Rahman Rahim ashhadu an la ilaha illa la washhadu ana Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Nakiri kwa moyo pamoja na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja peke yake
Nakiri kwa moyo pamoja na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja peke yake ambaye ni Allah.
ambaye ni Allah. Na nakiri kwa moyo pamoja na kutamka kwa ulimi,
Na nakiri kwa moyo pamoja na kutamka kwa ulimi
hakika ya Muhammad
hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Takbir! Karibu sana. Kwa maneno haya machache, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu.
Nashukuru.
Tunakukaribisha katika Uislamu. Ungependa kuchagua jina ya Kiislamu kwa ajili ya kujuana? Unaitwa nani?
Isaac Omondi.
Isaac. Isaac ni jina ya Kiislamu. Isaac ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye pia anaitwa Israel. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni jina ya Kiislamu kamili, utahitaji kubadilisha jina yako, ni katika mitume watukufu wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Chukua kiti chako, njoo hapa, utapewa maelekezo ya jana.
Asante.
Habari ya leo,
Sema za kwako.
nimesikiza ukizungumza, una mazungumzo mazuri sana.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Mimi niko salama, naitwa Abdurrahman Muislamu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nicodemus Francis.
Nicodemus.
Naam.
Nicodemus. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Nina swali. Waislamu mwaminaje baada ya hii dunia kuisha?
Tunaaminije baada ya dunia kuisha?
Naam. Swali ya pili.
Kwanza,
Mwamini kunao shetani?
tunamwamini shetani, ndiyo.
Swali ya tatu. Mnaamini kuna hukumu baada ya dunia kuisha?
Sasa tuanze na swali yako ya tatu, sawa sawa.
Anza ya kwanza.
Aya ya kwanza ni ya kwamba kuna nini? Kuna kiyama, eh?
Nimekuulizaje? Mnaamini itakuwaje siku ya kiyama?
Aya, mpe maiki nisomee Suratul Qiyama hapo. Kuna sura rasmi imeshuka kwa ajili ya swali yako hiyo, sawa sawa.
Naam. Naam.
Aya, tunakuja tunasoma, kisha tuangalie hukumu, kisha tuangalie shetani, sawa sawa.
Nasema bismillahi rrahmani rrahim. Na hapa kwa siku ya Kiyama, tena na hapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Ndio. Kwa hivyo jambo la kwanza, siku ya Kiyama watu watafufuliwa na watalipwa. Endelea.
Anadhani mtu ya kuwa sisi hatutakusanya mifupa yake.
Ndio. Sikiza Qur'ani vizuri.
Je, binadamu wanafikiri sisi hatutokusanya mifupa zake akishakuwa mchanga eh?
Kidogo tu.
Aha, mpe mic.
Ama maneno ya nani?
Maneno ya Mwenyezi Mungu.
Aongea kutumia nani? Alikuwa anaambia nani?
Anatumia Jibrili kumfikishia mtume.
Jibrili nani?
Imekuwa same.
Jibrili ni nani?
Jibrili ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Hivyo basi amaanisha mtume ni mtu.
Ndio hii sasa, ndio hii.
Mtume ni binadamu, mtu kama mimi na wewe.
Hii yote imetoka kwa tafsiri.
Sawa, alikuwa nani?
Nenda 13
Muhammad.
Muhammad alikuwa wapi hizi siku akiambiwa maneno?
39.
Alikuwa Maka.
Alikuwa Maka. Tumeshukuru. Endelea. So Roho Mtakatifu ndo amzungumzia Muhammad
Roho Mtakatifu ndiye alimteremshia Muhammad wahi kama alivyomteremshia Yesu.
kutoka kwa Mungu.
Hebu kidogo. Kama alivyomteremshia Yesu namba 1.
Sawa.
Kama alivyomteremshia Daudi namba 2. Kama alivyomteremshia Musa Torati na Daudi Zaburi na Yesu Injili.
Kuna na kupiga
Unapinga nini?
hivyo wasema Daudi, ukisoma Zaburi ni nyimbo za Daudi, they are psalms.
Kwa hivyo Daudi hakufunuliwa na Roho Mtakatifu.
Kunao tu alifufuniwa, lakini ukisema Zaburi zilikuwa zatoka kwa roho, hizo ni za mtu mwenyewe. Kao ndugu yangu amesilimu, hajasilimu maana ya roho, amesilimu ye mwenyewe, ameamua kumsifu, kuamini Kiislamu ye mwenyewe.
Hebu kidogo, hebu kidogo. Nakubaliana na wewe kwa jambo moja.
Gani hilo?
Sawa sawa.
Na gani?
Kuna Zaburi zilizoandikwa. Zaburi ziko na chapter ngapi?
Zaburi hazina chapter.
Hujui ziko na chapter ngapi eh?
Nimekwambia kulingana na maarifa yangu, lakini sijui ni ngapi.
Hebu muonyeshe hapo katika kitabu cha Zaburi. Zaburi iko na 150 chapters. Sawa sawa.
Maybe 50 chapters.
150 chapters. Katika hizi 150 chapters kuna zingine zimeandikwa na Asaf.
Yeah. Naam.
Sawa sawa. Sisi tunamuita Asif bin Barkhiya.
Solomani pia. Oh, nyinyi mnamuita hivyo, sawa.
Sawa sawa. Ndio. Sasa Zaburi ninayozungumzia ni kitabu kilichofunuliwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kitabu kingapi?
Kimoja.
Kimoja. Alifunuliwa nani? Daudi.
Daudi.
Sawa sawa.
Hivyo basi sikiza.
Unapinga kwamba Daudi alifunuliwa na Roho Mtakatifu, ndo nataka tujifundishe kwa maandiko.
Twende polepole, we mwalimu, si ndio?
Aha.
Mimi mwanafunzi, sawa.
Ndio.
Wamaanisha Daudi, tuseme Daudi alipewa Zaburi, Yesu akapewa Injili, Muhammad kapewa nini?
Wacha tuthibitishe. Mpe mic.
Si, nijibu tu twende haraka.
Muhammad amepewa kitabu kinaitwa Qur'ani.
Mimi nahitaji maarifa. Akapewa Korani na Zaburi za kwenu mwasema kuna zenye mnamuita, mwamuitaje huyo?
Aha. Unasema nini? Sijakuelewa.
Umeniambia kuna mwenye mnamuita mwenye aliandika Zaburi alipewa Daudi.
Alipewa Daudi.
Sijui ukasema kutoka niambia kuna mwingine, kuna zenye ziliandikwa na mwingine, umemuita nani Kiislamu?
Nasema katika Zaburi, sawa sawa, kuna several authors walioandika hiyo Zaburi yenu mlionayo katika Biblia, akiwemo jamaa anaitwa Asaf.
Naam. Asaf alikuwa nani?
Sawa sawa,
Kwa Biblia hajatajwa kwa Biblia. Kwa Biblia tunajua Zaburi imeandikwa na watu wawili.
alikuwa anaitwa Chief Psalmist. Tuko nayo Biblia kizungu hapo, atakuonyesha eh?
Sawa.
Anaitwa the Chief Psalmist
Kiusamis simjui yule.
Asaf. Kwa hivyo kitu ambacho nataka tudhibitishe, sawa sawa, Mwenyezi Mungu huwa anazungumza na wanadamu kupitia nani?
Sawa. Naam. Wanadamu.
Kupitia mtume, mitume ambao ni wanadamu.
Naam.
Message inayotoka kwa Mwenyezi Mungu huwa inatoka kwa mtumishi ambaye anaitwa Roho Mtakatifu Jibril.
Lakini si lazima.
Hebu kidogo, inatoka kwa Roho Mtakatifu ambaye anaitwa Jibril, na ndiye alituteremshia sisi hizi vitabu. Mpe maiki, mpe maiki kwanza tufundishe,
Sikiza, sikiza. Nataka kukujibu hapo.
Nenda msome.
Ngoja nimrekebishe kwanza hata maandiko.
usiwe mbishi.
Rekebishe, usiwe bishi.
Sikiza tu.
Aha.
Sikiza. Mimi sikuwa nimejipanga, umejipanga.
Jana shika mic tena
Iko hivi. Musa alitumwa hizo roho ama Musa aliitwa na Mungu direct?
Leo anangojea nini na angalia ni kijana na
Kwa Musa akiitwa kutumwa mtume akapewa roho. Uliona roho hapo ama Mungu aliongea naye?
Hakuwa na malaika.
Malaika mgani?
Ampe maiki. 7:53 Matendo ya Mitume. Je, Musa alipoitwa kulikuwa na malaika au kuwa na malaika Jibrili?
Aliitwa na nani? Swali ndo hilo.
Kuna malaika anaitwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu si malaika. Kuna tofauti ya malaika na Roho Mtakatifu.
Inasema
Tunakufundisha pole pole, ndio.
Naam.
Mngekuwa mnasoma Biblia ingekuwa mzuri bana.
Na ndio maana mnapotea. Yesu anasema hamuoni ya kwamba mnapotea. Katika kitabu cha
Hamjui
Asemaje? Waja wangu wapotea kwa kukosa maarifa.
12:26 Mariko anasema hamuoni ya kwamba mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mwenyezi Mungu.
wala mama.
Sawa. Na ile tutahukumiwa kwetu, hiyo tutahukumiwa sisi.
7:53.
Nyinyi
Nyinyi
mlioipokea Torati
msikize Stefano,
kwa agizo la malaika.
mpe maiki. Kumbe Musa akiitwa Sinai alipokea Torati kwa agizo la nani?
Sikiza, mimi napenda kwenda polepole na mtaratara. Hii kitabu gani umesoma?
Nimesoma Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume imeandikwa na nani? Imeandikwa wakati gani?
Matendo ya Mitume imeandikwa na Luka.
Imeandikwa na Luka.
Ama unataka nikufundisha imeandikwa wakati gani?
Ameandikwa wakati gani? Sikatai, najua baada ya Yesu kupaa.
Ameandika baada ya Yesu.
Sawa,
Na unajua ni Luka ameandika kwa sababu ulisomewa hapa Luka 1:1 akisema na kuandikia.
nimeelewa hiyo.
Hebu kidogo nafundisha, usinikatize.
Pia mimi nataka kujua, lazima niulize.
Hebu kidogo twende kwa utaratibu, moja baada ya mwingine.
Naam.
Sawa sawa.
Sawa.
Luka ameiandika kitabu cha Matendo ya Mitume kwa benefit ya watu wote, sio wewe peke yako kwa hapa. Sawa sawa.
Pia wewe.
Kwa hivyo Luka umesomewa hapa Luka 1:1, anamwandikia nani?
Naam. Anaandikia wenye watakaopata.
Theofilo. Anamwandikia Theofilo nani?
Mimi sijui.
Theofilo mtakatifu ama Theofilo mtukufu. Sawa. Hebu msomee kidogo Muhammad. Somee 1:1 Luka, ama nenda 1:3 straight.
Luka 1:1, wacha nianze hapo. Nasema mwalimu,
Anauliza Matendo ya Mitume imeandikwa na nani?
Nataka kupoteza chenye nilikuwa nimeuliza huyu.
nasema Luka 1:1, sio?
Ndio.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu wa habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Ndio. Kwa hivyo hii ni insha, simulizi, sawa sawa, composition kama ile unaambiwa andika shule, kutunga. Endelea.
kama walivyotuhadithia
Kama walivyotuhadithia, kwa sababu Luka hakuwa wakati Yesu anazungumza ama wakati hao mitume wanazungumza, anawazungumzia na wanafunzi wa Yesu. Endelea.
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Endelea. Ndio.
Nimeona vyema mimi nami kuwa nimejitafutia
Ndio. Yeye pia akaona ni vema ajitafutie tafutie. Endelea.
usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Endelea. Ndio. Kwa hivyo Theofilo mtukufu ndiye sponsor wa Luka aliyempa pesa amwandikie habari hizi na composition hii. Nenda Matendo ya Mitume 1:1.
Matendo 1:1 nasema hivi. 1:1 nasema, kitabu kile cha kwanza
Ndio. Kitabu kile cha kwanza.
naliandika Theofilo.
Ndio. Kwa hivyo Theofilo amempa pesa tena, akamwambia niandikie composition namba ngapi?
Namba 2.
Ampe mic. Bisha.
Naam.
Umeelewa eh?
Umeelewa.
Kwa hivyo ndio.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na Luka. Wakati Yesu alipokuwa ameenda, Luka ni binadamu. Vile nimekusomea pale, ilikuwa kitabu cha Romi ngapi? Romans sijui 3:10 hivi. Kuna maandiko imesemaje? Si ni binadamu na tuwezi kuwa sahihi. Hii alifanya kuja kucollect historia, vile tunajua historia ya Kenyatta, hivyo ndo alikuja kucollect historia ya Yesu, aseme aandike Yesu alikuwa nani.
Kwa hivyo hakuongozwa na Roho Mtakatifu.
Mimi nataka tusome, twende vile.
Hebu kidogo tuelewane.
Ngoja sikiza, ngoja nisikize unielewe, nisikize unielewe.
Kijana Nicodemus.
Hata kujibu chenye hujaelewa. Swali yangu ilikuwa ni wakati wa Musa, Mungu alizungumza na Musa direct ama alitumia mtume?
Wala hatubishani.
Hata kunipa historia za watu wenye waliandika.
Angalia. Hebu kidogo.
Hii ni historia ya mtume kama Luka. Mimi kama Nicodemus nije nielezee vile uliniuliza.
Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha historia, sio kitabu cha nani?
Nikupe.
Hebu tuelewane kidogo, sio kitabu cha nani?
Sijasema.
Biblia sio kitabu cha nani?
Kitabu cha kinacho maandiko ya Mungu, si kitabu cha Mungu.
Nasema aliyoambia waandike nani?
Waja.
Aliyoambia wakuandikie wewe ni nani?
Mimi ni binadamu.
Nasema aliandika Biblia alipewa amri ya kuandika na nani?
Alipewa amri na Mungu.
Wapi?
Sijui, sikuwa.
Takbir. Hakuna andiko yoyote Biblia is inspired. Sawa sawa.
Mimi nasemaje?
Na hizo vitabu unazozizungumzia
Nimesema wewe ni mwalimu, umesomea, umehitimu. Kwanza Biblia umenichukua hapa, lazima nikupeleke na akili yangu.
Nicodemus, usiwe mbishi. Usiwe mbishi. Umequote Romans, sawa sawa. Romans na Luka ni mwalimu na mwanafunzi, sawa sawa.
Sisemi, sijui.
Hujui. Wacha nikufundishe. Romans imeandikwa na nani?
Romans imeandikwa na Paulo,
Paulo ndiye mwalimu wa nani?
si mwalimu wa Luka.
Kumbe hujui. Timotheo wa pili 4 anza 11.
Kwanza kitabu cha Timotheo kimeandikwa na nani?
Peana maiki.
Ukienda na mtaratara
Hizi unafaa kusoma nyumbani.
Timotheo imeandikwa na Paulo.
ameandikia nani?
Timotheo.
Yaani barua ya Timotheo ya Paulo kwa Timotheo,
Sasa wewe unauliza Luka alikuwa mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Nataka kufundisha Luka alikuwa daktari kwanza, mitishamba, mganga, mrogi.
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu na hakuwa mrogi.
Sawa sawa.
Tena alikuwa mpagani.
Wacha tutakufundisha tu, kisha hakuwa ametairiwa. Hizo vitu zote tunakuja. Sawa? Hakuwa ametairiwa, alikuwa ni mpagani, na mpagani asiyetairiwa akiingia kwenye hekalu anafanya nini?
Haya, enda kwa swali yangu.
Anaitia unajis.
Kwanza jibu swali.
Sawa sawa. Innamal mushrikina najasun. Hawafai kuingia katika hekalu.
Wanafaa.
Twende 11:4.
Timotheo ya kwanza sio mwalimu?
4:11. Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 4:11 nasema Luka peke yake yupo hapa pamoja nami.
Luka. Kumbe Luka yuko pamoja na nani?
Nimekwambia hii ni historia.
Kidogo. Luka yuko pamoja na nani?
Wakati ule alikuwa pamoja na Paulo.
Na nani? Na Paulo. Sasa ni mwalimu wake.
Mimi si mwalimu.
Hebu mpe maiki nikufundishe kama ni mwalimu wake. Mpe maiki nikufundishe. Twende Wakolosai.
Soma kwanza umalize sentensi, hata kwa nusu.
Twende kitabu cha Wakolosai
Wakolosai.
4:10.
Huyo ananipeleka haraka. Shida ni yule.
Wakolosai ngapi mwalimu?
4 anza 10.
4:10. Wakolosai nasema Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba,
Ndio. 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 Kumbe mwanafunzi mwingine wa Paulo anaitwa Marko aliyekuandikia wewe kwamba Yesu amesulubiwa. Kwa hivyo hizi vitu zote unasoma hapa, Luka, Marko ni wanafunzi wa Paulo. Endelea.
Wapi athibitisha ni
ambaye
Ndio.
wanafunzi?
mumepokea maagizo kwa habari yake.
Ndio. Kwa hivyo Paulo ndiye anawaagiza na anawafundisha. Endelea.
Akifika kwenu mkaribisheni.
Ndio. Ndio.
Na Yesu aitwaye Yusto,
Paulo ako na mwanafunzi mwingine anaitwa Yesu aitwaye Yusto. Na alikuwa na mwanafunzi mwingine pia alikuwa nabii wa uongo, alikuwa anaitwa Bar-Yesu, sawa sawa, ambaye alikuwa mchawi. Endelea.
Hao ni watatu hawa ni watu wa tohara.
Hawa aliowataja kina Mariko ni watu wa tohara, yani ni watu ambao they are circumcised. Endelea.
Tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami
Ndio. Kwa hivyo hawa ni watendaji wa kazi chini ya Paulo. Endelea.
kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu.
Endelea. Enda 14.
14 inasema hivi, Luka
Luka
yule tabibu.
Luka alikuwa daktari mitishamba, sawa sawa, mrogi, mganga.
Yule tabibu So maana ya tabibu
mpendwa
Ndio.
wajua vizuri.
na Dema wanawasalimu.
Ndio.
Wasalimuni ndugu walioko Laodika.
Kwa hivyo Luka hajatairiwa, Timotheo hajatairiwa, Tito hajatairiwa. Ndo watu ambao, hebu kidogo, ndo watu ambao waliokuandikia Biblia, sawa sawa.
Nikuulizaje swali, twende pole pole, sawa?
Uliza swali.
Nakupa tu mfano, wana ndugu yangu amesilimu, saizi waanze kumpasha ujumbe. For example, wamtumie ndugu, sawa, wamwandikia barua, wamweleza hawa ni nao na wenye muliwajua. Kumbuka sisi wa Afrika hatukuwemo wakati ule watu wa kutairi, Ndio? Kulingana ujumbe unao na kulingana na maarifa unao ya shule na ya kikazi yako.
Kutahiri ni agano aliyopewa Ibrahimu, na Ibrahimu ni baba wa amani, alipewa agano la milele.
Sikatai.
Sawa sawa sawa,
Sikatai. Wewe watoka kwa hicho kizazi.
ndiyo.
Wajuaje? Wewe Mwafrika.
Mpe maiki. Wagalatia 3:7. Natoka kwa hicho kizazi ya Ibrahimu. Kwa ajili hii tuanze na Qur'ani kwanza 22:78, kisha twende Wagalatia.
Anasoma Hebu uliza swali.
22:78 inasema bismillahir rahmanir rahim,
Je, tunatoka kwa kizazi cha Ibrahimu? Ndiyo.
inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Aha. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yaani Mungu ametuchagua sisi Waislamu au Waislamu waona hapa wote uwe umma ulio bora. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndiyo. Endelea.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahim
ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Ibrahim alayhi salam.
Sawa sawa. Kwa hivyo tunatoka na kizazi ya Ibrahimu, ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Mpe maiki tena, mpe maiki ya kufundishe.
Sawa, hiyo nimekubali. Turudi kwa swali. Swali yangu ilikuwa ni Roho Mtakatifu ni malaika kweli?
Roho Mtakatifu ni malaika. Wewe unaona ni nini?
Wewe kwako, wewe kwa mjibu wako.
Kwa mjibu wako wewe unaona Roho Mtakatifu ni nani? Kisha nikufundishe.
Mimi nimekuuliza swali unijibu. Waniuliza maoni yangu tena nitakujibu vipi?
Unataka nikufundishe kutoka kwa Qur'ani ama kwa Biblia?
Kulingana na maarifa yako kama mwalimu.
Mpe maiki 16:102 Qur'ani.
16:102 Quran al-Karim. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa swali yangu.
Bismillahir rahmanir rahim. Nasema, angalia nkosi usipoteze.
Aha.
Sema Roho Takatifu, yani Jibril,
Sema ndio. Sema Roho Mtakatifu yani Jibrili.
ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
Kwa hivyo tunaambiwa Roho Mtakatifu ni nani?
Amesema Roho Mtakatifu, yani Jibril.
Ndio. Jibrili ni malaika, sawa?
Jibril ni malaika, haiwezi kuwa.
Ndio. Haiwezi kuwa aje sasa.
Naam. Hata kila kitu maana ya Biblia. Hebu soma hiyo yasema ndugu yangu 298 Qur'an. Soma, sina mambo mimi. Hatupigani, twatafuta ukweli.
Sasa balaa Nicodemus, ulikuwa unaenda vizuri tu, ukishakopeshwa na hao wako taabani.
Wanakupoteza.
Sawa, acha tudhibitishe
Jadiliana kama
Akikupa andiko ambalo huna habari nayo, sawa,
tusijui.
haki ni watu wanajua.
utakuwa unapotea. Msomee
298.
297, anataka 97.
Amekubebesha msalaba, utabeba peke yako.
Hakuna shaka.
Kaa ukijua hiyo. 298 inasema bismillahir rahmanir rahim, anayemfanyia ushinde Mwenyezi Mungu
Aha. Ndio.
Kidogo baba, kidogo.
Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi.
na anayemfanyia ushinde Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail, anatafuta kuangamia, kwani Mwenyezi Mungu atakuwa mshindi wa makafiri hao.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Haya, umekopeshwa swali, jenga hoja.
Kuna malaika na jenga hoja.
Subiri,
Umekopeshwa aya.
Jenga hoja.
subiri, subiri. Twende pole pole. Hapo umeona mahali kuna Roho Mtakatifu. Umesikia Jibril, Gabriel twajua ni malaika, si ndio? Hakuna mtu ajui. Tukiweka Kiislamu na Kikristo, lakini hapo umeona Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, hebu kidogo.
Spirit,
Roho Mtakatifu ni jina ama ni sifa?
jina na sifa.
Is it a title or is it a proper noun?
It is a proper noun and it is a title by itself.
Yaani Roho Mtakatifu ni proper noun.
Yeah, it is a proper noun.
Naamini kwa ajili yenu nyinyi wa Kristo. Lakini mpe mic nikufundishe kama ni proper noun ama si proper
Kwa hiyo Qurani.
Mimi sitaki kufundishwa
noun.
Kwa hiyo Qurani.
lugha, unithibitishie.
Mpe tujue kama ni jina ama si jina.
Lete lete dictionary.
Nataka tujue kama ni jina Roho Mtakatifu.
Lete dictionary au kamusi.
Hapana, hatuhitaji hata dictionary.
Hatuhitaji vitabu za ibada, tazitumiaje lugha?
28:19 Mathayo. Je, Roho Mtakatifu ni jina ama si jina?
Hii kitabu ya ibada tofautisha Roho Mtakatifu ni nini? Kulingana na
28
19.
Hii ni hii Biblia.
19 inasema hiyo ni shida kukopeshwa maandiko. Angalia. Inasema basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Kuwa la Mwana. Mpe maiki. Kwa hivyo kidogo andiko ni langu.
Anza 16. Anza hapo umesoma, anza 16.
Maandiko ni ya mwalimu.
Nicodemus, andiko ni langu.
Sikatai.
Sawa. Nauliza swali. Swali yangu ni kwa jina la Baba.
Naam. La Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina la Baba ni gani?
Jina la Mungu, Mungu Baba, Mungu the Creator.
Jina kidogo.
With this is okay, skiza, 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 skiza.
Jina la Mwana ni nani? Jina la Baba limekushinda, jina la Mwana ni nani?
Jina la Yesu.
Kumbe Mwana sio jina, na jina la Roho Mtakatifu
Anajua.
Roho Mtakatifu ni jina.
subutu. Jina la Roho Mtakatifu subutu.
Jaribu.
It is a being himself.
Nasema hivi, tukitoa, umeuliza kama Roho Mtakatifu ni malaika, sawa?
I have told you that Holy Spirit is a proper noun, is a proper noun, and it is
Ya noun tushamaliza. Tushamaliza. Wakristo wanamwabudu Roho Mtakatifu katika takbir.
atumwabudu Roho Mtakatifu. Yes, sahau.
Huyo anaabudu, huyo anaabudu.
Kwa hivyo hamumwabudu Roho.
Sahau, nimepinga mkisikia, usizingizie.
Sawa, uko sawa.
Kulingana na mimi nimesemaje? Atumwabudu Roho Mtakatifu, atumwabudu Yesu, twamwabudu Mungu kupitia kwa Yesu.
Na Yesu uko sawa kabisa.
Ukisoma hapo umesoma, ngoja.
Angalia, uko sawa, usiabudu wala usimtumie Yesu.
Ongea na mwalimu.
Usitumie Yesu.
Nimesema ndo twatumia, na maana asema akiacha watu aliwaambiaje?
Usimtumie.
Endeni mkawafanye nchi zingine wanafunzi wangu kupitia kwa jina la Baba, huyo ni Mungu, kwa jina la Mwana, huyo ni Yesu binafsi, na Roho Mtakatifu.
Mpe mic. Mpe mic.
Una convert them to Christ.
Jina la Roho Mtakatifu ni nani? Hiyo umeshindwa. Sasa nauliza tena.
Ati jina la Roho Mtakatifu ni nini? Holy Spirit. Nimekwambia lete kamusi hapa, kila mtu aone lugha.
Ndio kizungumkuti hiyo.
Wewe, haya basi, wewe jibu.
Jina Roho Mtakatifu ni
Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu ni malaika katika Qur'ani na katika Biblia.
si malaika. Wewe toka hapo. Si malaika ni
Nikikupa andiko Roho Mtakatifu ni malaika, utafanyaje? Utasilimu?
siwezi silimu.
Nikupe andiko moja clear cut ya kwamba Roho Mtakatifu ni malaika, utasilimu?
Ukinithibitisha kwa Biblia na Korani nitasilimu.
Katika Qur'ani tushasoma 16:102 inasema Roho Mtakatifu Jibrili ameteremsha Qur'ani.
Huyo si yeye. Biblia haiwezi kuwa Roho Mtakatifu.
Katika Biblia ni kuthibitisha.
A spirit cannot be a being.
Nicodemus, katika Biblia tukijifundisha kwamba Roho Mtakatifu ni malaika kwa andiko ngapi?
Yeah, I know. Now, yeah.
Moja.
Gani hilo?
Utasilimu?
Gani?
Utasilimu?
Sitaki kujifunga mimi. Siko hapa kujifunga.
Haya, kwa hivyo jambo la kwanza
Usimpatie, usimpatie, wachana nayo.
Kama unaloleta we mwalimu, kwani umekuja kulitetea nini lako, dini lako?
utajua wala
Na kama una hoja unasema tunatokapo, nijibu swali yangu. Wakati wa Musa akiitwa alitumika amwita nani? Roho. Ama Mungu alimuingia na Musa mwenyewe?
haya Musa,
Twende kwa Ibrahimu, toka kwa Musa, watu wa Ibrahimu.
my friend
Wewe unarukaruka bana, kaa kwa pahali moja.
Na sawa, wote kwa Korani wako, kwa Biblia wako pia.
Ahmed, chukua mic. Chukua mic nifundishe. Chukua mic. Isaia 63:9.
Oh, time si hoja, mimi siko hapa na time, siko nimejipanga.
Twende.
But haiwezi ni confirm.
Ameuliza Musa, ameuliza Roho Mtakatifu, amekwenda huko, amekwenda kule.
Nimeuliza swali very specific.
Sikiza hii andiko moja ina solve hizo problem zako zote.
Wakati wa Musa aliitwa malaika ama spirit? Tumia Korani na Biblia.
Inasema 63:10 inasema
Kisha ndugu yangu, wewe kusilimu haiongezei Uislamu chochote, wala sisi kazi yetu sio kusilimisha, wala hatukutumwa kusilimisha, wala mtume hakutumwa kusilimisha. Sawa sawa. Musa anasema katika Qur'ani, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyun hamid.
Sijakata.
Na mtume anaambiwa lasta alaihim bimusaitir. Sawa sawa, innama anta mundhir
Ongea lugha tumeelewa, hiyo sijaelewa.
nadhir. Haya,
Sijaelewa.
63:9.
63:10 nasema
Ehe, anza 9.
tisa, nasema katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa kwa mapenzi yake
Ndio, ndio. Yaani Waisraeli waliokolewa na malaika wa uso wake, yani the angel of his presence, the angel of the presence of God. Endelea.
na huruma zake, aliwakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale.
Ndio, ndio. Kwa hivyo huyu malaika akawainua na akawachukua jangwani wana wa Israeli. Endelea.
Lakini wakaasi,
Lakini hawa Waisraeli wakamwasi huyu malaika,
wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, yani Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni huyu malaika.
Kwa hiyo akageuka akawa adui, akapigana nao.
Mpe maiki.
Tafadhali naomba asome hapo kwa haraka tu.
La ilaha illallah.
Najua tu naharibu wakati, lakini lazima nielewe. Haya basi, kasi some, sina mambo, asome asisome, mi nipo, kazi yangu yaendelea. Msome msisome, ukweli sitaki kujua, hainihusu ya kwenu.
Kwa hivyo wewe hutaki kujua ukweli.
Na umekataa kuniambia nitakufunga.
Haya, Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono.
Sawa, walazimishwa vipi?
Wakristo pita kutoka wapi?
Tulie.
Kutoka Eastern Province, eh? Haya, karibu kwenye mkutano wa Kiislamu. Nakukaribisha katika dini tukufu ya Uislamu, ndio dini ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, sawa sawa. Ndio dini peke yake inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukienda na dini nyingine yote haitokubaliwa kwake na utakuwa katika hasara, sawa sawa.
Kwa nini?
Utakuwa katika hasara kwa sababu ni dini ya upotofu ambayo sio dini ya Uislamu. Mtu yote atakayetaka dini isipokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake, kwa sababu Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na dini ya kwenda kwake lazima iwe ngapi?
Moja.
Moja. Ukienda na dini nyingine atakubali kweli?
Mungu si kijana mfanye utani.
Sidhani.
Vizuri. Sasa nakukaribisha kwa dini ya Uislamu ndugu yangu.
Mungu si kijana mfanye utani.
Unasemaje? Dini ya Uislamu manake ni dini ya mitume wote kutoka Adam. Mwenyezi Mungu hakubadilika. Kutoka Adam akamtuma Ibrahimu, akamtuma Nuhu, akamtuma Yusuf, akamtuma Daud, akamtuma Suleiman. Sawa sawa. Hawa mitume wote walikuwa mitume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad hakuwa mbona? Muhammad hakuwa. Kwa wenye ametaja.
Wako wametaja. Hiyo ni unajua shida, mtu kama hajasoma kuna uwezo mwingi ya kuongeza.
Nimesema wenye amesema.
Ndugu yangu nakukaribisha katika
Hakuna mtu
Ni kijana.
dini tukufu ya Uislamu. Unasemaje?
Kwani
Unakubali?
etiquette tuajue.
Takbir. Takbir Waislamu. Karibu sana ndugu yangu. Sawa sawa. Kuwa Muislamu, kuna yule kijana amekaa na wewe pale, Muhammad atakuongoza.
Mimi.
Huyo kijana aliyekaa na wewe pale atakufundisha dini, atakuongoza utakaposoma, atakupa vitabu. Sawa sawa. Karibu sana. Katika watu waliosilimu wa kwanza kabisa awali ni Bilal radhiallahu anhu. Kwa hivyo inua kidole chako.
Mweke hapo.
Karibu, karibu, njoo mbele kidogo. Kaka, naona wewe ni kijana mzuri na ni kijana una akili, sawa sawa, na ni kijana unapendeza. Mtu hata akikuona anaona uko na nuru, sawa sawa. Ulikuja peke yako na wewe ni mtu mzima, si ndio? You are above 18 years old. Kwa hivyo una akili ya kutosha kuifuata ukweli, ukiujua ukweli, si ndio? Ndugu yangu, nakukaribisha tena katika dini ya Uislamu. Sawa sawa. Uko tayari kuwa Muislamu? Takbir.
Wangapi wanamkaribisha? Wangapi wanamkaribisha?
Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Inua kidole.
Utazungumza maneno haya baada yangu kwa maneno mawili tu ya kukiri ya kwamba Mungu ni mmoja na kuamini mitume zake wote akiwemo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuwa ni Muislamu. Sawa sawa. Rudia baada yangu, bismi
Bismillah
lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo pamoja na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu wa kuabudiwa ni Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo pamoja na kutamka kwa ulimi hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo pamoja kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu akuabudiwa ni Mungu mmoja tu, pamoja na kutamka kwa ulimi hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Karibu sana katika Uislamu. Ungependa jina gani ndugu yangu?
Ile unapenda. Salim.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna jina Waislamu, kuna jina gani na gani? Ahmad, Muhammad, Ibrahim, Yusuf, Ismail.
Yake anaitwaje? Anaitwaje?
Jinako?
Jina yako?
Ndio. Peter. Petro ni jina ambayo ni ya it's a Latin name, a Greek name. Sawa sawa. Kwa hivyo jina ya Kiislamu ya kujuana, jina nzuri.
Gani unapenda?
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Labda umeisikia ukaipenda.
Yusuf. Yusuf.
Yusuf. Takbir. Yusuf alayhi salam alikuwa kijana mdogo sana, alikuwa kijana mdogo, hakuwa amefikisha miaka 30 alipokuwa ni minister, na alikuwa akifanya dawa sana. Suratu Yusuf iko na mambo ya ajabu kabisa. Yusuf katika sijini akiwaita watu katika tauhid, wanapokuja kumuuliza swali, badala ya kuwajibu swali, kwanza anawapiga tauhid, kisha anawajibu maswali. Karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Sawa sawa, karibu, njoo njoo uketi hapa, utapewa maelekezo, utapewa maelekezo inshallah. Tujuane kwa ishara ya mikono tena Uislamu.